Kijani. Switch.
Kama kawa kwenye chake jana nasema ukipiga simu unabonyeza cha, ukipokea simu unabonyeza cha.
Kijani.
1 2 1 2 1 2 mshana, let's go.
Kijani.
Pokea simu wewe. Yeah man, so tayari simu ishapokelewa, so tayari tupo kwenye line.
Oh yeah.
So before mimi sijamtambulisha tuko na nani kwenye line leo, hebu kwanza ajitambulishe mwenyewe afu mastori kibao yaendelee.
Mm.
Anaitwa Winnie, ni mke wa MX Carter. Hilo ndo jina lake maarufu, lakini jina lake la kwenye cheti cha kuzaliwa ni Michael Mlingwa.
Okay, so leo tuko na Winnie mke wa MX Carter na itabidi atuchane mastori kibao kuhusiana na MX. Au sio? So kwanza kabisa nataka kujua MX akiamka asubuhi kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima akifanye huwa ni nini?
That's a tough one. Sikumbuki kusema ukweli, kwa sababu mimi na MX tulivyokutana ilikuwa kupitia kwa tunajuana na marafiki in the same cycle, alafu tukaanza kuonana kwenye mitandao, kwa tukawa tunaongea. I think just the way alivyokuwa yeye mkarimu and anapenda sana matani, alikuwa ananichekesha sana, so hivyo ni vitu ambavyo vilianza kunivutia kwake.
Okay, so kwanza Winnie ameona sio mbaya kama akianza kutuambia the way ambavyo walikutana na MX kwa mara ya kwanza, MX alimchana kitu gani mpaka akaamua kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini nataka kujua MX akiamka asubuhi kitu cha kwanza kabisa ambacho lazima akifanye ni nini?
That's a tough one. Sikumbuki kusema ukweli, kwa sababu mimi na MX tulivyokutana ilikuwa kupitia kwa tunajuana na marafiki in the same cycle, alafu tukaanza kuonana kwenye mitandao, kwa tukawa tunaongea. I think just the way alivyokuwa yeye mkarimu and anapenda sana matani, alikuwa ananichekesha sana, so hivyo ni vitu ambavyo vilianza kunivutia kwake.
Okay. So nataka kujua pia MX kwa mtu asomjua ni mtu wa aina gani?
MX ni mtu, he's a social person. Anapenda sana kujumuika na watu, anapenda sana ku hang out na marafiki, ni mtu mkarimu, ni mtu anayependa utani, lakini apart from all that, MX ni mtu anayependa sana kazi, ni mchapakazi and he's very focused na vitu vyake anavyofanya.
Okay. Akiwa nyumbani ni vitu gani muda mwingi anatumia kuvifanya na sometimes mpaka vinakukera?
Mara nyingi ni kompyuta yake na vitu vyake vya YouTube na social media na movie zake. Lakini anaweza akaangalia movie mpaka saa 6, 7, 8 za usiku.
Na MX unaambia anaweza kaangalia movie mpaka saa 7 saa 8 usiku.
Mm.
Lakini pia ni tukio gani unakumbuka MX ashawahi pitia likampa wakati mgumu sana?
Kuna la kwanza, I think kipindi alichopata ajali na Kigwangalla, alipitia wakati mgumu kwa sababu alivyotoka kwenye ajali, aliporudi nyumbani hakuwa sawa, mind yani wasn't okay, na kila siku alikuwa anashtuka, anaota vitu, anakuwa halali vizuri. So kipindi kile, zile wiki mbili baada ya kutoka kwenye ajali, kwa kweli alikuwa hayupo sawa, ingawa tu alikuwa anajitahidi kujikaza.
Okay. Na ni tabia gani ya MX huwa inafanya mnazinguana sana na inakukata sana uipendi?
I think itakuwa more when akiwa, kama nilivyosema mwanzo, akiwa amefocus sana kwenye vitu vyake, sometimes anakuwa hata ukimwongelesha anakuwa
Ana concentrate sana kwenye vitu vyake sometimes mpaka hata ukimuongelesha anakuwa hakujibu. So hiyo ndio kitu ambayo Winnie haipendi, inamkata. Kati ya vitu hivi viwili ni kipi ambavyo MX anazimikia zaidi kati ya kula na kulala?
None of the above. Atumia yani muda wake mwingi anatumia nadhani kufanya kazi na kufanya vitu vingine. MX sio mlaji na wala hatumii muda mwingi kulala pia. Yani he's very busy, yani ana mambo mengi sana.
Okay. MX akiwa na mkwanja sana siku hiyo unamjua vipi yani?
Atarudi tu na viboksi boksi vya Vitu vikali vikali vya kunywa kunywa nyumbani nini, friji itajaa.
Mambo ya Serengeti.
So ukiona mzee siku hiyo kaja kabeba vipakeji pakeji vingi, hiyo mfuko leo umesoma uko vizuri.
Connection.
Connection za kutosha.
Serengeti.
Yes, ni tukio gani MX alishawahi kulifanya toka umekutana naye na hutokuja kulisahau na haijawahi kujirudia tena akalifanya?
Oh, I think when tulivyoanza maisha mi na yeye, tulivyooana, kuna vitu mimi nilikuwa natamani sana niwe navyo ndani ya nyumba. So alichokuwa anafanya yeye hakuniambia, kwa sababu mimi nilikuwa nasema navitamani lakini ni vya gharama. So what he did is alikuwa kila akipata hela anaenda na deposit, ana deposit. Na siku moja tu nimepigiwa simu akaniambia njoo nyumbani kuna hiki hiki na hiki. Sikujua, nikajua labda mtoto au nini. Kwanza nikashangaa anafanya nini mchana nyumbani. So nilipofika pale nikakuta amenunua hayo makochi niliyokuwa nayataka kwa muda wote. So kile kitu kilikuwa kizuri sana na sitakuja kusahau.
Okay. Lakini pia natamani kujua una kitu gani ambacho unatamani kumwambia MX leo mbele ya mashabiki ambao wanakusikiliza right now.
Nampenda sana. I'm so proud of him na vitu vyote anavyofanya, na hata tukiwa tumezinguana, najua tunanuniana sometimes, lakini kupishana ni kawaida na binadamu. So I'm proud of him as a father, I'm proud of him as a man, vitu anavyofanya, na aendelee kuwa na moyo huo, and I will always be there for him.
Okay. So that's it kwenye Cha Kijani leo tumepiga story na mke wa MX Carter anaitwa Winnie na ametuchana mastori kibao ambayo pengine hatukuwahi kuyajua kuhusiana na MX. And of course ni vitu fulani vya nyumbani nyumbani zaidi ambavyo pengine tulikuwa hatuvijui. So kwa mara ya kwanza umevisikiliza kupitia the number one entertainment show inaizungumzia The Switch.
Umeni surprise.
Yeah, ukija hapa siku zote lazima uwe surprised, unajua.
Yeah.
Yeah man.
Ah, haya bwana.
Eti haya man.
Hayo ma surprise hayo ya maconnection
Yeah. Winnie anasema unachezea sana kompyuta. Angalia sana movie mpaka saa 7.
na movie za kutosha.
Mpaka saa 7 usiku.
Oh yeah.
Wakati mwingine inamkata MX.
Ah, hii surprise kubwa sana.
Hatari kabisa.
Anyway. Ah, sina jinsi. Umeniweza.
Cha kijani. Cha kijani. Switch.